Tulichokuwa tunaiomba serikali umeme tu uje kwa haraka ili maji yaweze kupungua bei, tuzidi kufurahia na tupate kwa urahisi sana haya maji.
Ni wakazi wa kijiji cha Namasakata wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wakiomba serikali kuharakisha upatikanaji wa huduma ya umeme katika kijiji hicho ili kupunguza gharama za uendeshaji wa mradi wa maji wa kijiji hicho ambao sasa unatumia jenereta. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho licha ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha kukamilika kwa mradi huo ambao umeondoa kero kubwa ya upatikanaji wa maji kijijini hapo, wameomba serikali kupitia wakala wa umeme vijijini REA kuwaletea huduma ya umeme ili kupunguza gharama za uendeshaji.
Anastasia Simba, natoka kijiji cha Namasakata. Tunafurahi sana kupata maji katika kijiji chetu, ingawa tuna shida moja kwamba haya maji tunanunua ndoo ndogo shilingi 50, ndoo kubwa shilingi 100. Ni gharama kubwa sana, tunapata tabu na hela zenyewe kuzipata, ila sema tu tulichokuwa tunaiomba serikali umeme tu uje kwa haraka ili maji yaweze kupungua bei, tuzidi kufurahia na tupate kwa urahisi sana haya maji.
Naitwa Asha Hamadi Pendeka, ni mwakilishi wa watumia maji ya kina mama wa Namasakata. Hii naomba hizi nguzo ambazo tunaziona, serikali ombi letu kubwa ituletee huu umeme haraka sana, tupate gharama ndogo ya utumiaji wa maji. Wengi tutavutia maji endapo umeme tutaupata. Kwa hiyo naomba chonde serikali itusikilize sisi kilio cha wanawake. Hasa mimi ni mwanamama wana kijiji cha Namasakata ambayo na wahamasisha akina mama wenzangu kupitia matumizi ya maji bombani. Mimi nina mtoto mdogo lakini sionekani kama na mtoto mdogo kutokana nini huduma za maji ambazo ninazipata.
Erasto Ambrose ni katibu wa jumuiya ya watumia maji kijiji cha Namasakata. Anasema kwa sasa wanatumia zaidi ya shilingi 700,000 kwa mwezi kama gharama za mafuta ya kuendesha jenereta la kusukuma maji kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, hali inayosababisha kupanda kwa bei ya maji.
Sasa bei zetu za maji ni za kawaida ambazo zenyewe inauza ndoo kubwa shilingi 100, ndoo ndogo 50. Lakini pia wananchi wengi wanalalamikia hii bei, lakini kutokana na hamasa ambayo tulikuwa tumekaa na wananchi hapo awali, kabla bei hii tulikuwa tunatumia bei ndoo ndogo tatu shilingi 100, ndoo kubwa shilingi 50. Hii bei ilidumu kuanzia mwezi wa pili hadi mwezi wa 4 mwanzo wa mradi, lakini pia hii bei haikuonekana kunufaisha jumuiya katika utekelezaji wa mambo mbalimbali ya kimsingi ya uendeshaji wa mradi wenyewe kijumla. Hivyo basi tukawa na wananchi kutoa hamasa na kutoa elimu zaidi ya kwamba bei zetu sio rafiki katika uendeshaji wa mradi. Hivyo wananchi kwa pamoja, nashukuru walikuwa wamekubaliana nasi, chombo cha watumia maji bila shuruti, tukawa tumetengua bei, bei yetu ikawa ndoo kubwa moja shilingi 100, ndoo ndogo shilingi 50. Hivyo mpaka sasa wananchi wanapata hiyo huduma kwa bei ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo bado wananchi wanapata huduma, ingawaje kwamba bado kilio ni kikubwa, lakini matumaini yetu kwamba ambapo bei itakuwa umeme umeingia Namasakata, umeme wa REA, basi tutakuwa tumepata ndoo hizi awalau. Nafikiria tukae na wananchi tena tupange bei hizi awalau ndoo tatu shilingi tatu nne shilingi 100, ndoo nne shilingi 100, ndoo ndogo ndoo kubwa hiyo shilingi 50.
Majina naitwa Rashidi Musa Usanje, ni diwani wa kata Namasakata. Gharama imekuwa kubwa ya matumizi ya maji, kitu ambacho bado maji tunapata kwa bei ya juu sana, lakini sababu kuu ni kwa sababu ya nishati tunayoitumia. Tunatumia nishati ya jenereta, jenereta ambayo linaunguruma kwenye hii fence lipo, tunalitumia lita 60, tuna uwezo wa kujaza maji takribani lita kama 150,000 hivi.
Kasim Din ni fundi sanifu mkuu mwandamizi wa RUWASA wilaya ya Tunduru. Hapa anaeleza hali na uwezo wa mradi huo wa maji kijiji cha Namasakata.
Mradi wa maji Namasakata ni mradi uliojengwa mwaka 2020 kupitia mfuko wa P4R. Mradi huu ulitakiwa kukamilika tarehe 31 mwezi wa 8 2020, lakini kutokana na changamoto za manunuzi na mambo mengine ukapelekea mwezi Machi 2021 kuanza rasmi kutoa huduma kwenye mradi huu. Ulipokuwa unajengwa ulikuwa na vituo vya kuchotea maji vinane, lakini pesa iliyokuwa imebakia wakati wa utekelezaji ikaongeza vituo vingine vinne, kufanya jumla ya vituo vilivyopo katika kijiji hiki ni vituo 11 na inahudumia Watu wapatao kama 3800 hivi waliopo katika kijiji hiki. Watumia maji majumbani wale mpaka sasa hivi na watumia maji 20. Naweza nikasema kwamba kwa kujivuna kabisa kwamba mradi huu hauna changamoto ya kutisha. Changamoto iliyopo ni upandaji wa gharama za mafuta kwa sababu unatumia nishati ya generator. Hapa katikati kidogo mafuta yamepanda bei, kwa hiyo na gharama za uendeshaji nazo kwa jumuiya inayesimamia huu mradi ililazimika kurudi kwa wananchi kwenye mikutano ya hadhara kuwaomba nao wapandishe bei kwa sababu ya kuweza kukidhi gharama za uendeshaji. Umegharimu milioni 185. RUWASA kama RUWASA tunaweza tukaji proud tukaringa kwamba kukamilika kwa mradi huu tumeondoa matatizo kabisa ya maji katika kijiji hiki. Hii changamoto iliyopo tunaomba iweze kutatuliwa ili huduma hizi ziweze kuendelea kwa wananchi kama ilivyo katika maeneo mengine.
Hii ni Toka Zamani TV. Kazi yetu ni kuhakikisha unapata habari mbalimbali kiganjani mwako. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya pindi zinapojitokeza. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko ili uweze kupata taarifa za habari mbalimbali pindi zinapojitokeza.